Ule mwembe sasa uko pale unaendelea kukua, unaendelea kukua, lakini ule mwembe hauna mazao. Ukitaka kuni unasemanga fulani, enda uchukue panga uende ukatakate matawi fulani ulete tuweke hapa zikauke, alafu utaenda kupikia, kwa sababu hauna nini? Mazao. Lakini kama una mazao, nakwambia hata ukipatikana pale ukikata ama ukipanda panda ovyo ovyo ivunjike, utapigwa viboko. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna mazao, kama tawi utakatwa, utaondolewa. Sio mimi nasema neno katika Yohana 15, Yesu mwenyewe ndiye anayetoa huu mfano. Yesu mwenyewe ndiye anayefundisha. Ile ilikuwa agano la kale, inaweza bishiwa, lakini sasa tuko katika agano jipya. Yesu mwenyewe ambaye ni Bwana wa majeshi anasema ya kwamba kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Kila tawi ambalo lisilozaa huliondoa, na ambalo linazaa yeye hulisafisha ili lizidi kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi jioni ya leo, kwa sababu yeye mwenyewe anaangalia mazao ili ndiposa aendelee kukusafisha, ili ndiposa aendelee kukufanikisha, ili ndiposa aendelee kukupeleka hatua nyingine kutoka ambayo ulioko ndani yake. Anaondoa watu kutoka utukufu mmoja hadi utukufu mwingine, na kwa hivyo ni lazima yeye anapoangalia umezaa nini hapa, ili ndiposa nikuondoe hapa nikupeleke mahali pengine. Umezaa nini ili ndiposa nikusafishe uendelee kuzaa zaidi? Umezaa nini ili ndiposa niangalie nione hapa kuna wadudu wanakusumbua na wapiga spray ya damu ya Yesu wanakufa, unaendelea kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Yesu anaoperate, anatafuta faida ndani yetu kama matawi. Asipopata matawi, tukiteremka hapo inasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Nyinyi mmekwisha kuwa wasafi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Ukiangalia nililowaambia ni past tense. Maana yake ni kwamba umekaa chini ya mchungaji, umefundishwa, umeelimishwa, umewekwa vitu ndani yako. Kwa hivyo wewe ni msafi, umeshakuwa safi, utazaa 30 kwa 30, 60 kwa 60, 100 kwa 100 kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna chochote ambacho kitakuzuilia kwa sababu umekubali kumakinika usafishwe. Ambapo unasikiliza neno unaendelea kusafishwa, unasikiliza neno unaendelea kusafishwa. Can you imagine umeoshwa mwaka mzima alafu hauna matunda, unless inaingilia hapa inatokea hapa. Kama inaingilia hapa inatokea hapa, haileti kusafisha. Maanake ndio anaangalia, maanake ndio hauzai. Na kama hauzai sasa, ndio sababu ukiteremka hapa chini anasema namna gani ya kwamba anasema hivi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu, msipokaa ndani yangu. Kwa hivyo ya kwamba mkae ndani yake. Usipokaa ndani yake, usipoendelea kushikilia yule Yesu, hautaweza kuzaa. Tawi, angalia branch ambayo imevunjika, lile tawi ambalo limevunjika likaanguka chini, lile tawi ukienda pale wakati huo utalipata ndio liko na kijani kibichi kibichi hivi, lakini linaendelea kuchomeka pale, linaendelea kukosa sasa maji, linaendelea kukosa chakula, linaendelea kufifia, linakauka, linaisha, haliwezi kuzaa. Lakini lile tawi ambalo limejishikilia pale juu, lile tawi linazaa. Kwa hivyo kitu kimoja jioni ya leo, uendelee kujishikilia kwa huyu Yesu. Ndio kunaonekana kuna mawimbi yanakuja, kuna upepo ambao ni wa dhoruba ambao unakuja unapiga unapiga, lakini haujakuja kukuharibu, bali ni upepo wa dhoruba utendao neno la Mungu, umekuja kuondoa vyote vinavyoharibu. Tunutu viwavi wanaondolewa ili ndiposa wewe ufanikiwe, uzae zaidi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bwana jioni ya leo kwa sababu neno linaendelea kusema ya kwamba maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mwambie mwenzako pasipo mimi, ama sema pasipo Yesu nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapofikiria ya kwamba unaweza kumchengesha Mungu na ujanja ili ndiposa uendelee, ati ukuje upokee muujiza papu alafu uende, haiwezekani. Usipokaa ndani ya Yesu hauwezi jambo lolote. Hakuna litakalofanyika usipotembea na Yesu, usipokaa ndani ya Yesu naye akae ndani yako. Haleluya! Hilo ndilo tu jawabu kwa matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao huwa wanataka uponyaji, na wanapotaka uponyaji hawataki mponyaji. Inawezekana unataka uponyaji lakini hautaki mponyaji, na mponyaji ndio neno la Mungu. Sasa ni lazima usikie hili neno la Mungu linavyosema ili ndiposa upate uponyaji. Lakini kunao ambao wanakimbia, wanataka uponyaji lakini hawataki mponyaji ambao ni neno la Mungu, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya. Nikiteremka hapo chini kwa upesi, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Aha. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Sikia, ukitupwa nje unyauke, watu huyakusanya na kuyatupa motoni. Kwa nini unaona ya kwamba ulipotoka kwa wokovu, ulipotoka ukaanza kuwa na mambo yako ya kinamna namna, wewe hata haujui, lakini unajificha jificha huko tu, unaendaenda kama vile unaonanga panya na paka wanachezanga, anaingia kwa shimo anatoka, panya na yeye anakaa na ngoja, anatoka anarudi. Yaani wewe unakaa kama ni wewe umefanya Mungu ni paka na wewe ni panya, unatoka hivi alafu unarudi, unatoka hivi unarudi. Yaani hiyo mchezo ya kucheza, hiyo mchezo ya kucheza na Mungu, anasema atakutupa nje, nao wale watakuchukua ukinyauka, watakutupa ndani ya moto. Kuna mchawi ambaye anasemanga haki hata nikikapata nitatoa macho, hii macho inaonanga sana, nitayatumia kufanya uchawi. Haki hata nikikapata, yani kakona kinywa cha ushawishi, nitachukua hichi kinywa niweke kwa fulani, nipewe 600,000, alafu yeye akuwe mbunge, akuwe mtu fulani, na wewe uendelee kuteseka. Hiyo ndio kutupwa ndani ya moto. Yaani kuna mashetani huwa yanameza mate kama mtu ameona nyama ama ile fisi. Yanakaa yakisema natamani tu yani. Hey, natamani tu yani huyu dada vile namuona, nikimshika ufalme wangu utadhibitika. Ukitoka ndani yake Yesu, utupwe nje, usipozaa utupwe nje pale. Unajua tunasemanga aje? Mkorofi atupwe nje, mzinzi atupwe nje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui uko kategori gani? Yaani sisi hatujatoka katika lile neno. Ukiwa mtu ambaye hauna mazao, una mazao mengine ambayo hayampendezi, utatupwa nje, na ukitupwa nje utatupwa motoni. Hawakuachilii. Utatupwa motoni. Kiberiti kitawaka pale. Nataka tuone matunda ambayo Mungu anatafuta katika ndani yako. Wagalatia 5:22. Nataka tuende Wagalatia 5:22 nimalizie pale. Naona muda wetu umesonga sana. Wagalatia 5:22. Wagalatia 5:22. Wagalatia iko hapo karibu na Ufunuo hapo, utaipata hapo. Utaipata hapo karibu na Ufunuo, ukifungua utaipata hapo. Mtu amepata hapo atusomee.
Nasoma kwa jina la Yesu. Galatians, Wagalatia 5 mstari wa 22 nasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani.
Twende pole pole. Tunda la Roho wa matunda ambayo Yesu anakuja kutafuta baada ya kupanda kama mzabibu ni gani anatafuta? Sikia sasa.
Upendo,
Upendo, twende, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Hakuna sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa unapokwenda kuevaluate your life and your day to day life, angalia mambo haya, uyaangalie haya matunda yanapokuja kutafutiwa yatapatikana ndani yangu, ili niposa mimi nisikatwe nitupwe nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa ngumu kidogo, eh? Vizuri tu, unajua neno huwa linasaidia pia hata kwa kutunyosha, kutukemea, linatufanya tukue vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hayo ndiyo matunda ambayo kila wakati unapopata Roho Mtakatifu ndani yako, hayo matunda yanatokea ndani yako. Alafu sasa Yesu anasikia vizuri, anatembea, anakuja, anapata wewe umerelax pale. Unakumbuka wakati Ibrahimu ndio alikuwa amekaukiwa hana mtoto, lakini malaika walitembea kwa sura ya wanadamu wakamtembelea pale baada ya kula na kunywa, kwa sababu walipanda mazao pale, wakala wakanywa, baadaye wakatangaza ya kwamba mwaka mwingine ni wakati kama huu mke wako atakuwa na mtoto, jina lake Isaka, maana yake kicheko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naye akitembea, akija kutembea apate hapa kuna kitu ambacho ninaweza kula. Ni lazima atafanya muujiza, ni lazima atakuvusha, ni lazima ataondoa jambo hilo, lazima tatizo ambalo limekutatiza sana litaondolewa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bwana kwa sababu sitaki kuchukua muda mrefu. Nataka sasa ujiombee wewe mwenyewe. Mwambie Bwana, nisaidie kuzaa matunda mazuri. Mwambie Roho Mtakatifu karibu ndani yangu, ili Roho Mtakatifu, lazima Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Baadaye akiingia ndani yako, sasa tunda la Roho ambaye ni Roho Mtakatifu litatoka ndani yako lizae, alafu sasa utapata matunda yale ambayo tumeyasikia pale. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Thank you Jesus. Tunakushukuru Bwana, tunakuabudu Mungu wetu wa mbinguni kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Naomba tu ushike sadaka yako ili ndiposa tuiombee sadaka hiyo, alafu tumtolee Mungu. Tunapokwenda kumtolea Mungu, nenea hiyo sadaka, uinenee tu, tamka, useme hii sadaka ni ya kunisaidia na iita ya kwamba inisaidie kuzaa matunda mema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Mwana Kondoo, katika jina la Yesu. Shika, inua sadaka yako kwa mkono wako wa kuume. Baba, tazama sisi wana wako tumenyenyekea chini ya nyumba yako, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakupa sifa, tunasema wewe ni mfalme wa wafalme. Baba wa mbinguni, wewe uliyetuma mwanao akatufia msalabani, tazama uone mikononi mwetu tumeshika sadaka zetu, tunaziita kwa jina ya kwamba zikanene kuzaa, kuzaa, kuzaa mema ndani yetu, na ndiposa unapokuja kututembelea ukapate tunda litakalo kufurahisha, nawe ukatufanikishe katika jina la Yesu. Na itakasa sadaka hii, na itakasa, na itakasa, na itakasa iwe manukato mazuri mbele zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Mwana Kondoo, naomba hata kuamini. Sema amen. Thank you Jesus. Naomba tupatiwe wimbo mmoja, wimbo mmoja, wimbo mmoja wa kuabudu. Yes. Yes. Kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tunakuabudu.